Habari zenu, mimi naitwa Yasin, bingwa wa kufundisha Kiingereza. Leo tunakwenda kujifunza msemo waste your breath. Waste your breath au unasema waste my breath au waste his breath, waste our breath, waste their breath, chochote kile unaweza kuongea hivyo. To waste your breath or to waste my breath maana yake ni to speak uselessly, kuzungumza kitu lakini unachokizungumza kinakuwa ni bure kabisa. Kwa hiyo ndio unatumia waste your breath. Mfano wa sentensi ukisema wewe usipoteze nguvu zako, hakusikilizi wewe bwana. Unasema don't waste your breath, she's not listening. Tunga sentensi yako hapo chini kutumia msemo huo waste your breath, utakuwa umetisha sana kwenye Kiingereza. Kumbuka misemo hii ndio inakusaidia wewe kuwaelewa wazawa, hasa pale unapokuwa unaangalia tamthilia. Niambie kwenye comment section hapo chini, mimi nakupa mrejesho.
Hey, what's up everybody? I'm Yasin, the English course teacher. Today we are learning the idiomatic expression to bawl your eyes out. To bawl your eyes out means to cry. You can use this idiomatic expression just like a native American English speaker to sound more natural. So write your example sentence in the comment section below. I'll give you the feedback right away. What's up everybody, I'm Yasin. Today we are going to learn some ways to exaggerate like a British. Unajua kuna maneno ambayo unaweza kuyatumia kama vionjo, na vionjo hivyo mara nyingi ni vinogesho. Vinatia msisitizo kwenye maneno unayozungumza na kwamba yanaonyesha uzito kwenye hiyo lugha unayoitumia. Mfano kusema dying for. Dying for tafsiri yake ni kufa kwa ajili ya, lakini hapa hatumaanishi hivyo, tunamaanisha you really need something. Ni kwamba unahitaji kitu fulani sana. Mfano kusema I'm dying for a cup of tea, maana yake sasa kusema nahitaji kikombe cha chai, yani kwamba unapata shida sana na kwamba unahitaji chai ili unywe upate kuwa na mazingira fulani ya kurelax, unatumia dying for au unatumia die for. Mfano mwingine ukisema I'm really dying for iPhone 14, ni sasa na kusema nahitaji iPhone 14, yani sitaki kwamba ikitoka inipite, unapambana ili uweze kuipata. I'm dying for my daughter, I'm dying for a family, I'm dying for a beautiful wife, I'm dying for a house, I'm dying for a beautiful car like yours, I'm dying for everything that I need. Write your example sentence in the comment section below using the expression die for. I will give you the feedback right away. Hey, what's up everybody? Naitwa Yasin. Leo tunakwenda kujifunza maneno ambayo nimeulizwa na watu kwamba nini tofauti ya boast na flex. Kaa kwenye line. Tunatumia boast na flex kama vitenzi, lakini vyote tafsiri yake ni moja, ringa. Ila unaringaje? Twende kwa tuone. Unatumia boast kwa tafsiri ya kuringa kwa maana ya kujivunia muonekano au urembo ulionao. Pia unaweza kutumia boastful ikawa kama kivumishi kwa tafsiri ya mashauzi. Kwa mfano, she is very boastful. Yeye mwanamke ana mashauzi sana, ana maringo sana. Kwa hiyo unaringa sana, unasema I am boastful. Naringa sana, na mashauzi sana, ni mwenye maringo sana, unatumia boast. Lakini unatumia flex. Ukisema to flex maana yake unaringa kwa maana ya kuonyesha kitu kinachokutia ujeuri. Kwa mfano unasema what is she flexing? Yeye yeah, anaringia nini huyu? Kitu gani kinampa ujeuri? Unasema she is flexing her car, anaringia gari yake. She is flexing her family, anaringia familia yake. She is flexing that she got married already. Anaringa kwamba au anajisikia kwamba ameshaolewa tayari. Niambie kwenye comment section hapo chini, tunga mfano wa sentensi kutumia boast na flex. Mimi napita kupa mrejesho, utakuwa umetisha sana kwenye Kiingereza. What's up everybody? Today we are going to learn some phrases for asking someone to keep a secret. Let's jump right in. Tunakwenda kuona misemo au virai mbalimbali ambavyo unaweza kuvitumia kumwambia mtu atunze siri, yani asizungumze vitu vya watu au vitu vyako au na vitu kama hivyo. Unatumia misemo ifuatayo. Msemo wa kwanza unaweza kusema mum's the word, mum's the word. E bana, ili neno liwe siri, yani unaambia mtu mum's the word kwamba keep it a secret. Unatumia msemo huu hapo. Wanatumia sana Waingereza huu msemo. Au unaweza kusema keep it under your hat, keep it under your hat. Sasa kusema keep it a secret. Ukitafsiri kwa Kiswahili keep it under your hat, maana yake sasa kusema weka chini ya kofia yako, utakuwa umeenda chaka kabisa, lakini hapo tafsiri yake ni tunza siri. Unatumia hivyo. Nyingine unaweza kusema keep your mouth shut, keep your mouth shut. Manake funga mdomo lako usiongeongee, yani funga mdomo wako, usiongeongee vitu vya watu, yani unatumia keep your mouth shut. Ni msemo ambao unaweza kutumia pia kumwambia mtu atunze siri. Mara nyingi tumia msemo huu kwa mtu ambao unamudu, usitumie kumwambia bosi wako keep your mouth shut, utakuwa umeenda umezungumza kitu cha kutokuwa na busara ndani yake, utakuwa umeonyesha ujeuri fulani hivi kwa bosi wako, sio vizuri. Kwa unatumia kumwambia mtu ambaye una uwezo kutaniana naye au una uwezo kumudu, unatumia keep your mouth shut. Au nyingine utasema keep mum, keep mum.
Keep mum, huu msemo anaotumia sana Waingereza. Ukisema keep mum, maana yake ni keep it a secret, maana yake iwe siri. Unasema keep mum, unatumia hivyo. Lakini ya mwisho unaweza kusema don't spill the beans. Don't spill the beans ni sawa kusema usimwage mchele kwenye kuku wengi. Msemo huu niliwahi kufundisha, unaweza kupita kwenye posti zangu hapo chini, utaona nilivyofundisha maana ya don't spill the beans. Ni sawa kusema don't reveal a secret, usifichue siri. Ni sawa kusema don't spill the beans. Tunga sentensi hapo chini, utapata mrejesho. Mimi nitapenda kupa mrejesho na utakuwa umejifunza vya kutosha.
Mimi naitwa Yasini, mtaalamu wa kufundisha Kiingereza. Leo tunakwenda kujifunza msemo icing on the cake. Narudia tena, icing on the cake. Ukisema icing on the cake, tafsiri yake something good or something better, yaani ni jambo zuri au jambo bora. Kwa mfano ukisema sasa hivi nimepata kazi, ni jambo zuri, utasema now I have got a job, it's icing on the cake. Tunga sentensi yako hapo chini kupitia msemo huo icing on the cake. Mimi nitapita kupa mrejesho, utakuwa umejifunza vya kutosha.